Ladies and gentlemen, Ruto now is in a total panic. Na hakuna kitu ambacho kinampatia stress Ruto kama kuona each and every day the opposition leaders wanapata umaarufu. Especially when Gachagua destroyed him yesterday completely. All the project that Ruto is launching, according to Gachagua, is the project that has already been launched by other politicians. For example, Gachagua said yesterday that he went to Kiharu constituency, whereby there was a project which was initiated by Ndindi Nyoro. Then it was destroyed and Ruto went to launch it again, according to Gachagua. Now, Gachagua is each and every day Gachagua is exposing the weakness of Ruto. And that one is giving Ruto a lot of stress. And especially the other thing which makes Ruto to be in a total panic is about the Linda Mwananchi group. Linda Mwananchi group is coming popular and popular. Linda Mwananchi group is now formed by Edwin Sifuna, Babu Owino, and James Orengo, among others. Even we saw yesterday, Onyonka, the senator of Kisii, joined them. And I remember Onyonka also has been in united opposition, meaning Onyonka is being used as a link between Linda Mwananchi and the united opposition so that he can bring them together. I'm imagining what will happen if Linda Mwananchi group yenye imeongozwa na Edwin Sifuna ikiungana na United Opposition, basi that team will be strong and it will be giving Ruto a lot of stress coming to 2027 elections. Now, Gachagua doesn't allow Ruto to settle. Each and every day is pushing Ruto to the corner. And now, Gachagua wants to make people know that Ruto is going to dump them, meaning all the promises he's giving, he may not fulfill according to Gachagua. Ladies and gentlemen, what I would like to say is, hata kama watu wanapushiana sana, sisi kama Wakenya tunafaa kufikana karibu sana, tupendane. Chochote kisitokee ya kwamba wanasiasa ndio wanatufanya tukosane, sisi ambao tumekuwa pamoja tukila shida. Na wanasiasa unajua wao wanaweza kuwa wanafukuzana, lakini baadaye wanakula pamoja. Kwa hivyo sisi pia Wakenya tusiruhusu chochote kitokee miongoni mwetu. Ile peace ambayo iko miongoni mwetu acha idumu milele, kwa sababu mimi na wewe ndio tutasaidiana. Kwa hivyo let us maintain peace, hata kama ni nini. Wakenya sisi tuko hapa chini, lazima tuwe kitu kimoja, tupendane na maisha. Mimi ndio nitakuuzia ndizi, wewe ndio utaniuzia muhogo na vitu vingine, maisha yakisonga. Kwa hivyo amani ndio ya muhimu kati yetu, wachana mambo ya viongozi.